Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Assalamu alaikum ndugu mtazamaji wa Nas Media TV. Leo tuko kwenye viwanja vya Kariakoo katika shughuli yake UKHTY ASHA, shughuli pambe anafanywa na watu pambe pambe. Kwa hiyo tutapiga story na wasanii wawili watatu pamoja na watu tofauti tofauti kutaka kujua wana jambo gani la kumshauri UKHTY ASHA. Walikuwa sambamba toka mwanzo wa shughuli na leo ikiwa ndo hitimisho la shughuli hii, wasanii gani watazungumza, wasanii gani wana lipi la kumshauri familia na watu wengine kadha wa kadhalika. Unganika nasi twende tukawasikilize.
Waalaikum salam. Safi. Kwako?
Nzuri, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ukhti Nahat.
Ukhti Nahat ni mwimbaji wa kasida.
Ya, ni mwimbaji wa kasida.
Okay. Je, umesema ulikuwepo toka mwanzo wa shughuli na je, leo ndio mwisho wa shughuli au bado mambo yanaendelea?
Unajua mambo hayamalizi na kwa vile ni msanii mkubwa, kwa hiyo tumeanza tangia mwanzo awali mpaka tunatamatisha, hatujamalizia hapa.
Kweli tunaendelea. Kwa hiyo mambo bado yanaendelea na leo sio mwisho, mambo bado yapo.
Haswa mambo yanaendelea na yanazidi kuendelea.
Okay, lakini umependeza sana mashallah. Una lipi la kumwambia siku ya leo UKHTY ASHA katika ndoa yake? Una lipi la kumshauri, ajifunze nini, azingatie nini katika hii ndoa yake?
Kuna mengi ya kumwambia Ukhti Asha. Kubwa la kumwambia ni kwamba ajitahidi katika suala zima la kuzingatia heshima kwa mume wake. Hilo la kwanza. La pili, namuhusia kama ninavyojaribu kuihusia nafsi yangu kwamba asitutupe, bado tuko naye na tunampenda kama tulivyokuwa azidi kuishi na sisi vizuri, kwani sisi ni wenzake, nasi pia ni siwe, yani ndio hivyo yani.
Muendelee kuwa pamoja, muendelee kuwa na mashirikiano kama mlivyokuwa na mashirikiano awali, si ndio?
Haswa.
Je, na wewe umeolewa?
Hapana, sijaolewa bado.
Na wewe huko ulipo utarajie nini sasa kwa UKHTY Nahat? Na sisi tunakwenda kujaza holi la UKHTY Nahat, lini tutarajie mambo mazuri?
Kama mbona kama una nini hivi? Kwa kweli kama mwanamke siwezi sema kama labda sitaolewa ama sitopata, lakini tutarajie kwamba insha Allah soon as possible tutakuwa pamoja katika mwezi.
Allah akufanikishie, Allah akufanyie wepesi. Asante sana na shukrani.
Asante pia.
Okay, ndugu mtazamaji, tumetoka na UKHTY Nahat, sasa tuko na Ukhti Ruqayya. Tutamhoji ana yapi ya kutuambia, ana yapi ya kumshauri UKHTY ASHA. Ukhti Ruqayya.
Asante sana. Nafurahi leo, lakini sio kifani. Tangu mwanzo mpaka hapa leo. Sina mengi, ila ndoa ina.
Na timu Kadhalii sote tumeshirikiana kwa njia moja ama nyingine kufanikisha shughuli. Na alhamdulillah shughuli imekuwa na leo ndo tunahitimisha na
Okay, shukran sana father kama father. Media TV, na hapa tupo na mamake mdogo na UKHTY ASHA. Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salam.
Salama, kwa majina?
Majina ni Fatuma Ramadhani Mohamed, mamake mdogo.
Okay mama, natumaini ulikuwa mwanzo wa shughuli mpaka leo mwisho wa shughuli. Una jambo gani la kumhusia mtoto wako katika ndoa yake, katika maisha yake mapya ambayo anaenda kuyaanza?
Haya, mimi kama mama yake mdogo namuhusia mwanangu kwanza awe mstahamilivu, sababu ndoa inataka ustahamilivu wa hali ya juu, awe na subra katika ndoa yake. Inshallah maisha mazuri, Mungu awape heri inshallah.
Okay, inshallah. Asante sana, shukrani. Haya. Mambo vipi?
Mambo poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Saidi Musa, photographer kwa jina natumia Chola Photographer.
Aha.
Instagram natumia Chola Photographer. Nimpiga picha mzuri tu mashallah, picha natuma, alhamdulillah. Sijawahi kudaiwa picha. Kwa hilo nasema alhamdulillah.
Na je, ulikuwa mwanzo wa shughuli za UKHTY ASHA toka zinaanza mpaka leo zinamaliza, ulikuwa sambamba na hizi shughuli?
Hamna, sipo sambamba toka inaanza mpaka inaisha, hamna. Leo nimeitwa na dada harusi, nakuja kumpiga dada harusi pamoja na bi harusi.
Yeah, okay, una jambo gani la kumwambia UKHTY ASHA?
UKHTY ASHA nampa hongera yake kwanza kwa kuolewa siku kama leo, ya siku kama jana. Hongera yake nampa, alafu cha muhimu atulie kwenye ndoa ili maisha baadaye azidi kwenda, watoto na sisi tupate.
Aha.
Unajua yeye akizaa na sisi ndio tuna tupate angalau na sisi tuoe.
Ah. Okay, asante, umetisha sana.
Asante pia.
Okay.
Shukrani.
Haya. Okay, ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia, kama ulivyoona na kushuhudia kwa macho yako, tumepiga stori na baadhi ya wasanii wawili watatu, wanafamilia na watu tofauti tofauti. Wamesema ya kuyasema, wamemshauri UKHTY ASHA. UKHTY ASHA ni kipenzi cha watu kama mlivyoona, watu ni wengi sana waliomiminika, watu wametoka mikoani, waliotoka visiwani, wamekuja kuhudhuria kwenye shughuli hii ya UKHTY ASHA. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu my brother Pachizo, lakini usisahau kusubscribe, kulike na
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.